Sasa shida yangu ya kwanza ikaanza Amsterdam.
Mm.
Ile passport control ya kupanda Delta.
Mhm. Yeah.
Wakaangalia visa yangu, wakaangalia tiketi yangu, wakaniuliza, "Hey, are you going for business or leisure?"
Mhm. Yeah.
Akaambia, "Ah, it's not business, I'm going to see my mom."
Yeah. Yeah.
Akasema, "Oh, okay."
Yeah.
Kanipiga kando.
Mm.
Mi nashangaa, "Hey, this is odd. Everyone is passing, mi nafanywa hivi." Ah, kasema ni sawa tu.
Mhm. Yeah.
Nikamaliza, nikaiwacha hiyo past.
Mm. Mhm.
Nikaingia ndege.
Mm.
Kaingia ndege, imefika karibu na US, wakatupa ile the blue sheet. Sijui kama uliipata hiyo. There's a blue sheet that you have to put your information.
Blue shit. Uh-huh.
Penye unaenda,
Mhm.
Sani ya customs and immigration.
address.
Yeah.
Sasa tukafika hiyo passport control tena ya US.
Mm.
Ah, mi nimeuliza maswali swali, nimefika hapo, nimeuliza maswali, teke. Kapelekwa kwa room.
Eh. Sasa US sasa.
Haya, sasa US sasa.
Eh, ushapanda Delta sasa.
Nishapanda Delta, nimefika, nimepitia hiyo mlolongo hiyo yote.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Mi nishajua nimefika US. Nini inaweza fanyika?
Safi. Hakuna, ushafika land yenyewe, usha land.
Nishafika.
Mm.
Nikaenda hapo, wakaanza kuniuliza maswali.
Mhm.
Sijui unaenda wapi, unafanya nini, unaenda shule or something like that. Sasa sikumbuki hizo maswali zote, but ilikuwa a lot of questions.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini sasa hapo I think at that time also kulikuwa na ile more of using the visa, watu wana stay, watu wanapotea.
Wanapotea.
Unajua.
Yeah.
Mm, mm.
Lakini sasa mimi hakuna mahali ilikuwa inanigonga kwa hiyo story.
Mhm.
Sasa mimi hiyo kwa hiyo room vile nilikuwa nakaa, niko like, labda nimefanya kosa. At the end of the day wakasema hiyo visa ni mbaya. Huyo mtu ndiye alisema. It might not be true, but huyo alisema.
Yeah. Mm. Mm.
Anyway, hiyo story ikaishia bush. Sasa wakaleta begi yangu ya kutoka like kwa ndege.
Wakaleta nini? Bag.
Bag.
Luggage sasa.
Yeah.
Uh-huh.
So wakaileta, I had a birth certificate inside.
Mhm.
So hiyo sikuwa najua nimewekewa. Ilikuwa imewekwa na bro yangu.
Mm.
Mm.
Ile just for kuongezea identification,
Mm.
Yeah.
because I had my passport, my ID ya Kenya, but aliniongezea tu hiyo.
Yeah. Yeah. Mhm.
So akatoa, I was like, why do you need a birth certificate? Sasa nashangaa, kwani shida ni nini?
Mm.
Chini ya wangu, eh?
Mm.
Nasema, anyway, at the end of the day wakaongea na madhangu.
Mm.
Then vitu zikaenda tu south.
Eh.
All of a sudden.
South. Ile nikaambiwa, tumeongea na mamako.
Hmm?
Mm.
Hii story inaonekana tutakudeport.
Eesh.
Sasa ni ile wanasema, no, they use that fancy word, wanasema
Yeah.
Walitumia the what?
expedited removal.
Uh-huh.
Expedited removal.
Uh-huh.
Eh.
Akwami deportation.
Eh, wewe unafikiria labda mizigo zinatolewa. Eh.
Unatoka.
Yeah.
Labda unasukumwa mapema.
Eh.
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 Ah, wapi? Wanaambia, being that uko na return ticket, tutatumia return ticket ya kukurudisha.
Eh.